Chache baada ya picha zake kusambaa akionekana na wabunge tofauti katika viwanja vya bunge jijini Dodoma, huku kukiwa na madai kuwa ameenda kudanga, mrembo anayetikisa na umbo lake matata katika mitandao ya kijamii Jacqueline Obeid almaarufu Poshy Queen amevunja ukimya juu ya safari yake hiyo. Poshy amesema kuwa anawashangaa sana watu wanaomjadili na kumsemea maneno mabaya na kuuliza kuwa yeye kwenda bungeni ni makosa. Namnukuu anasema, "Mbona watu wana matatizo sana? Yaani mimi kwenda bungeni ni matatizo jamani, au sistahili? Kule kila mtu anakaribishwa kama mgeni, wakati mimi kuna jambo lilinipeleka kule na nimejifunza vingi," amesema Poshy. Poshy ameongeza kuwa asingependa kabisa watu waendelee kumjadili kuhusu yeye kwenda bungeni kwa sababu kila mtu anaruhusiwa kwenda, lakini alivyokwenda yeye ilikuwa kwa sababu maalumu kwa kipindi cha bunge la bajeti, ambapo amesomea mambo ya usimamizi wa fedha katika chuo cha IFM jijini Dar es Salaam. "Kule nilikwenda na mimi kuwakilisha mawazo yangu katika kipindi hiki cha bunge la bajeti, licha ya kuhudhuria, hata niliokutana nao baadhi ya wabunge waliniambia mawazo yangu na wamesema watayafanyia kazi," ameongeza Poshy. Katika habari zilizoenea, Poshy alidaiwa kuwa alikwenda jijini humo kudanga baada ya kupata mwaliko na mbunge mmoja ambaye ana uhusiano naye. Poshy ametokea kujizolea umaarufu mitandaoni kutokana na umbo lake matata namba 8 ambalo linasemekana kuwa amelipata ghafla au ni la kutengeneza.